بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيبه المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Shukuru Mujiri Subhanahu wa Ta'ala tuwafikililo khairati katika mwezi Ramadhani na siku asi chiko chinaksharika katika mwezi Ramadhani. Alhamdulillah, shukuru Mujiri Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mujiri Subhanahu wa Ta'ala kizidishiriza insha Allah Ta'ala katika sira za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabila leo ni moyo katika masahaba shipendoa zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika walikopenzela wawae zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zaid ibn Haritha walikoshpendoa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume walikopela zawadi pela na mkewe Khadija mudail nowelo. Zaid ibn Haritha nakabiloa mpaka wawaye na ambie mudai iwe uzikisa chifungulo wa ile wa merele wa mpete kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambie mbele jisamin amilatanu nawe na awa ni wazeleo chiwawe na kwasula ivukile na chiwawe na kusula kantanami igema adile mistashiba kwa muntu duniani wamita kondoko kumtala shokwawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muntu waweje suru kuzaziro hata mebachipata fursa kwawe Mtume sallallahu alaihi wasallam kake nyumbani jamkono moi lala mkono moi kila khairati wala nani takhiro wao sio watana wao kumish kabilo chiwawe muntu mahaba wa bashira kimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wachimpenda masahaba bimaana alkalima. Ha Rabi'a ibn Ka'b waliko inshallah astafungua sira waliko chipenda kumtumika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ondoshele na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yake kwa imalize mambile basi Rabia aenda pumuzika masku ondoshere chenda shikanta hapo tundirani jimbarzani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochoondoka mara masku ondoshere na kulawa na mwana huyo maskini potoshe potoshe hapo tukantile jimbarzani huko. Ewe Rabia mambile ni ikoni tukenda so hadia Rasulullah tile masku ahani khingila haja kuwa waqto mtakutumika hadi khair ni kantila pame sallallahu alaihi wasallam. Isa lakini na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu shipenda kuwaye mtu kimfanyiza zema naye kumlipa kawema. Isa nakabilo Rabi'a ibn Ka'b Mtume sallallahu alaihi wasallam bi isal romba naambira kulombele nini ha kulombele naambira sulani kitu gani kama ujitu na iwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama haijibo sio as'aluka murafaqataka fil janna, mwambie mimi nasula kwa jirani nawe jannani. Au manzili mahaba yazeza na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dunia taina isma qima loga wandisini yo ndo mbele mpate mke mpate gari mpate wana biashara ina mbele kila dunia dunia dunia. Kwa mambile ndo sulawe kundombele Rasulullah kuwa nawe jirani katika janna au ghaira dhalika takujitu mapini ya Rasulullah hicho hicho jambo la kitsulo. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, saida nawe ondoka nawe ni mwenye sujuda nyingi takuondoka kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema sahaba chimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mtu kuondoka mtalawawaye na Mtume kumtala Mtume inakuonyesha ni akhlaqi za ajabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, muamala wa ajabu. Mujitu nashikatabira nasi kwa jirani naye inshallah taala chimone chiinshe uso oyo na kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabit kuondoka msoma sira naye inshallah taala na kabilowa makafiri walikuwa ni shairi tutamora mashairi hawajisirimu mara watu hapo mtu tumtowela taakha mtobola ndimo mtanda na hao sasa kama kafiri hawaje ondoshele adile huyu chinakupa pesa ondoka enda mtanda barabara tena kaenda takwenda kuijenzele dile jisami ni meno nuru zeba adile mbeta ni pesa zenu tu enzele Mtume sallallahu alaihi wasallam ala jisi enzele Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba simemi kila kitu be kalanta Mtume sallallahu alaihi wasallam mbile kalanta huyu mambile mtu khadirai kuona nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajibtu liman lahu aqlun fahmun wa aqlun yara hadha aljamala wala yaqum, niyaweteba mtu akhirize timamu fahamuze timamu kwaye takenda takumuona nuru za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaye haondoki kizisimamira kwaye namhesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na mahaba.
Sasa kabila sahaba kama huyu Zaid ibn Haritha ondoshele mzazile maana kivile Usama ibn Zaid ibn Haritha radiyallahu anhuma. Huyu ondoshele ni maana ni sahabi ondoshele chiviloa Abu Muhammad, naye ondoshele tabarushele kumzala maana Muhammad mzazile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni moja katika fadhila nkuru na kabila mtu kuondoka mjitu cha mbili kuondoka mtabaruka ina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika shekhi yetu ondoshele pete baraka mujitu sai kimpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Madil Hadi mujitu mrehemu kasiza janna, sheikhia tusomesho katika Kenya. Alhamdulillah, nakabiloa maanawe moyo Mtume Muhammad, moi Ahmad, moi Mahmud, maina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanashike wakabili masharifu ahlu bait Rasulillah kabili huyo kila kitu na chondoka na kabila mpaka chidadala katika sali za Mtume mara 10,000 mtu jimsalilo komere wakati mpaka laki chimsalilo leo pete fadla kama mahaba ayo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ondoshere file katika moyo wa Madina, ondoshere file katika siku ya Juma, ondoshere salilila katika misikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ondoshere file katika siku ya katika Rajabu 27 Isra na Mi'raji, ondoshere zishila jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye banaye naye ni Muhammad al-Hadi, sio? Ondoshere hiyo mahaba chibabe nayo nikakalila huwa inakuonyesha isa huyo ondoshere vilile Muhammad chivilo Abu Muhammad, baba Muhammadi. Kwa maana Usama ibn Zaid chiviloa ikolie ni Abu Muhammad. Zazila katika Uislamu kasani wawaye walikuwa ni wakandra Mtume sallallahu alaihi wasallam lazile pela risala walikuwa nyumbani nani? Ni Khadija mkewe, walikuwa ni Saidina Ali Mtume chimkorsho, na huyu Usama ibn Zaid walikuwa nyumbani. Moi kama moyo chimami na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Zaid ibn Haritha ondoshele vile mtu mzima rowele zazile maana chivila Usama bilile Usama. Sasa tena nanko katika masahaba nao wanaoikoli wa chivilo Usama huyo wanayo hadire alhibbu ibn alhibbi, shpendo maana wa shpendo. Huyu ni shpendo upendo na Mtume, ni baba ya asili shpendo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Usama ni shpendo cha Mtume, maana wa shpendo cha Mtume Zaid ibn Haritha shpendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adire Zaid ibn Haritha yemenewe walikuwa ni khadim Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza na kambilowa paka jisaye mpenzero Mtume mtalilo Mtume kolko wazerewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ushhidukum anna Zaidan hadha ibni yarithuni wa arithuhu, bella ni shahidi Zaid huyu mtalilo wawe wakakalila naamini niko talilomi kanza leo takuvilo Zaid ibn Muhammad, huyo takuvilo yeye takudahalata nami takudahalata mpaka yondoshero aya ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizo jisiyo ndio ibadilishiro na kabilowa. وظل اسمه بين المسلمين زيد بن محمد حتى أبطل القرآن الكريم ديره عادة التبني وموت نكونdoka kwa ni maanawa kaina naiko na umzelewe ambila Mtume صلى الله عليه وسلم ud'uuhum liabaihim wa vile kaina baba yao mtu khadir kwa ni maanawa basi tena na kabilowa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam chintu chiizisha na Mtume chishpendo muntu chiizishwa na Mtume wachimizisha zaidi na sijisi hii ni sunna Mtume shpenda Mtume kidadhalata lazima chiizishe sunna kama hiyo asulowi kwa abel kudarawa hiyo ni sunna tu, hiyo ni jisi tu kudarawa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ardah akambilowa kalente katika Baitul Mali yaqsimu hadire almal yaqsimu amwala baitul mali ala almuslimina, kwa Islam masakini na kwa wanyiriza katika mali ya zaka ya teta na kila chintu kwa wanyiriza hadire. Wajaa dawru Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab fa'atahu Umar nasibahu, chondoka Sayyidina Umar chondoka chimpa ifungue ikomene maana ondoshele mpele ifungue mpelo shimaliza de thumma jaa dawru Usama ibn Zaid, huyu wasije na msomo huyu maana Usama wa Zaid ibn Haritha maana huyu ikomene naye wakati kuondoka poa hiyo rashini hadire Sayyidina Umar chondoka chimpaningi ondoshele mzidilile mpele ningi kolko yaye mpero maanawe leo si tuwawe maanao Ama ahliyo ama kila chintu kama mara mbili tatu tamrudio rudio sio huyo ondoshere mpere huyu zaidi mpere kuliko maanawe. Fasalahu qailan, ondoshere maanawe mambile hadire faddalta alayya Usama, ondoshere mpere Usama zaidika hadire waqad shahidtu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma lam yashhad, mimi zile zita fulani na mtume na kumema fulani na mtume na hilo fulani ya ita kuondoka huyu utafanya mbopisize kadaraja kulkomi ngala wawaye mondoshere jibieni mambi inna Usama kana ahabba ila rasulillahi minka, waliko Usama wawe na mono mtume kimpenda zaidi kuliko wewe yakanda. Wa abuhu kana ahabba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min abika, wawaye huyu Zaid ibn Haritha mtume kimpenda zaidi kuliko wao. Iwa mi sababu ya mpelelo huyo alikuwa kipendo cha mtume, maana wa kipendo cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Si isa tena mtume sallallahu alaihi wasallam waliko hata ondoshele isai kimpendo maana huyo sahaba kadiri inna Usama ibn Zaid hadiri la min ahabbi an-nasi, la min ahabba an-nasi ilayya, ni katika wajibu wa upendo zaidi. Tena ya ajabu na kabilowa ada ya Waarabu walikuwa hata leo ni kwa dharau watu walusi. Ha leo utachenda mathali Saudia wengine vile ni abid mitana hayo himar punda kwa vile sio tu wengine sawa na uije, lakini sawa walikuwa huyu Usama na Zaidi wawaye ni walikuwa ni watu warusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha inna akramakum inda Allahi atqakum, walise karibu zaidi kuonyesha kwa jawabu za katanoa muntu kasangozize maana ni taqi zaidi kama Mungu subhanahu wa ta'ala, sichondoke kahata wantu kwa sababu ya ngozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha na kwa barsha kuwa yeye awal ni karkaspendo za kalbia nakabilowa chimaliza hadi wa inni la arju an yakuna min salihikum, nakhtaraja kuwa huyu takuwa ni katika wema zaidi winu oyo, fastausu bihi khaira, ondoka mtendeni khairi, sasa ni kumtenda khairi huyu, maana huyu Usama ni katika spendoza, maana mtu tamudhoye ni dhiremi nangala. Subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam nakabilowa maana ni jisio ni muntu Afrikano mathali ambao ni ije kila kitu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kalbini kake ondoshero meshero kabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku yaye enzero na jeshi fathu Makka, fungula Makka, jeshi ya 10,000 maadui makafiri sawa mersheza kila kitu. Nani walikuwa karibu ya dire ni Usama ibn Zaid, meshire wavuni kake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza dire na kiingira katika al-Kaaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam kiingira safishiza na kiingira ndani ya Kaaba, hadire hapa chimeka an yaminihi wa an yasarihi Bilal ibn Rabah wa Usama ibn Zaid. Meshire Sidina Bilal na ondoshere meshire Usama ibn Zaid. Wawe kuonyesha watu kwa hiyo si watu kwa Waarabu ndio itakuwa ni bora. La farqa baina arabiyyin wala a'jamiyyin illa bittaqwa. Taku farqa kabisa kama jitu baina uni maarabu huyu ni kitu fulani illa kataqwa Allah. Na uje atqa nas di akramuhum, uje takuwa ni taqi zaidi ndiye ni karibu zaidi kwa daraja nayo kwa mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadiri ondoshere ingiro katika Kaaba walwau au muka kulli muka kusoto kila munakhdamanu katika Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam tete Usama, Mtume sallallahu alaihi wasallam tete Sayyidina Bilal. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam masula kadinoa ondoshere mambili ya Bilal ndo kopi Bilal chiatiloa makaikatike setoa shipowana shitilo ikambala jisi shipowa kungita katika spururu jisi kamamba kumineza mineza spururuni maskini jisai ije chimaliza chiruda wa ofete chirazoa jisi nguoze fungila kikelo jabali la jisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam na imkirimile mambile ewe Bilal na kuona ikaaba ina usharafu kulu kama jitu, lakini mesharafu ni kulu zaidi. Ondoka panda ile ya Kaaba simama panda iluke chimaliza adhina ondosheni rasulullah panda sini mtu mnusi tana hadira mbele Sidina Umari na kukale hapa na kukale Sidina Abubakari ondoshere sherehe yake ondoshere pakalile panzile ondoshere adhinile yala Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwabarisha watu na dunia nzima ilelo mpaka leo watu wazungu hondoko hasa wajawatana Afrika wako Amerika wanakudharau wanafanywa na mizungu kila kitu wachondoka chimko msomo Mtume sallallahu alaihi wasallam jisayo jina Saidina Bilal jina Saidina Usama na kila kitu kapapo ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Hii ndio dini ya haki, inna akramakum inda Allahi atqakum. Mtu wana shahada nkuru somere ni kitu fulani, lakini kasaye ngozi ni nyeusi tu hapo kazi kuburusho tiza wazungu wengine kwa watu ni jisio, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sunyize kuonyeza. Isa tena Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu wa ardah, waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam kirimile fanyize qaidul jaishi mara moja nakendo katika zita ondoshele fanyize yeye qaid, na ni mjana tu tamdarawa ni mjana. Isa tena hadire nondoshele baadi ya mikhtukula jeshi ya kuandimi qaidi yao nenzele hadire chenzele chibigene hapo chimaliza demujitu shpele nasri imkomele Mtume sallallahu alaihi wasallam habari kwa asi nasri shpete chishinzile hadire chimaliza. Fa ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hadire waqad ataahu al-bashira bil-fath, kwaye ile muntu ile mpele bishara kwaye oko ipeta nasri ipeta hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam usuwe nukula wa nuru kafuraha kwa mujitu chinusurile hadire faadnani minhu kurubishize Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu. Thumma qala hadithni, haye mfungulila habari zitazanzizei iwalikoi yinenzerei yadire. Faja'altu hadithuhu wa dhakartu lahu annahu lamma inhazama alqawm, baada ya siku kuondoka kwa chwashinzile adraktu rajulan wa ahwaitu ilayhi birumhi, nenzere ndikamene na moi katika makafiri nondoshere nimhalishire kantare nenzere maana kwa mimi namhaliko. Faqala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hadire fata'antuhu wa faqataltuhu durri le kantare nimhalishire file. Mtume sallallahu alaihi wasallam di fataghayyara wajhu Mtume sallallahu alaihi wasallam uso yubadilishire dile Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire wayhak ya Usama hadire fa kaifa laka bila ilaha illa Allah, takujibani la ilaha illa Allah, takujibana nani la ilaha illa Allah? Mambile ya Rasulullah wewe shitiantare tu kwa na mingira mambile kanikakanani to dilo ndaimo ho so kazi kwa ndani ndani mlete mujitu hadire la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mambile mazie ni haramu ilu yinu wa kuondoka na mtawanya mtu mazie kwa la ilaha illa Allah kila mara dile jisaina kunrudi wayhaka ya Usama ha takujibani mbele za mujitu hadire mpaka ntamanile amali zami nazo zote kulowa kuami na kuondoka hapo tu na kazo sirima kuami na kuwasinazo bamidhambi hapo tu adire jisami adire Mtume yondoshero huzunishiro na kilma hiyo ya la ilaha illa Allah kimchinambira takujibani na la ilaha illa Allah hadire mpaka mbele hali ya jisio mbero chimaliza na kabilowa. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam wele hakhadiri sasa kwa hakhadiri ondoshele hadire jeshi itakendro kubigazita mahala fulani qaidul jeshi nafanyoa Usama ibn Zaid ibn Haritha nafanyoa isa tena hapo nakabiloa Makureishi wakulu wakulu masahaba Sidina Abubakari umo Sidina Umar umo mubashirina bil janna umo. Kwa hiyo mtu huyu mnusi mujana chehaba miaka 20 wachondoka hadire katikao chanza chanza kodhi ni jabu gani isa hizi kuwasi wako awa wako watu wenye ije wana iwo kila chintu sikuondoka pendelo huyu hadire ni sababu hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam simkoma baadi ya mkoma fasaida almimbar hadi shifa za mimbari wa hamida Allah wa athna alayhi chimhamida mujitu chimshukuru mujitu. Thumma qala inna ba'd an-nas yat'anuna fi imarata Usama ibn Zaid hadire kwa watu wanakuduradura kodhi ya kuami Usama ondoshele fanyizaye kuamini mfanyize amiri ya jeshi wanakudura kasize zikomere salamu zao. Wa innahu la min ahabba an-nasi ilayya ba'da abihi, baada ya wawai katika pendo zangu humpendo zaidi, baada ya wawai humpenda wawai zaidi, lakini huyu wana mono ni katika pendo za wa mina humpendo. Wa inni la arju an yakuna min salihikum min ikhtaraja, huyu kuwaita kwa ni moi katika wema winu fastawsu bihi khaira, ndoka kumtendeni wema farama kumtenda wema mtendeni wema huyu katika spendoza. Hadiri masahaba wote dirito moi kamoi wachondoka wachirasha amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena hadiri Usama na kufungura kisa tarafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaichi amilatano naye hadire Kana sallallahu alayhi wasallam yaakhudhuni fayuq'iduni ala fakhidhihi, chondoka chimbekami ziwiloni kakijisai chimpendo hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam achondoka chimbeka Hasani na Husaini vikulaze nami chondoka chichiweka ila ziwelu chondoka chichidufata Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza hadire chihada Allahumma inni arhamuhuma farhamhuma, moja mina kwa rehma nawe ondoka wa rehme. Ama riwaya nyingine Allahumma inni uhibbuhuma, aw Hasani na Husaini ama naye bauko nao hadire nawe ondoka moja wapende. Ni katika spendo za mujitu za Mtume lombele la pendo na mujitu subhanahu wa ta'ala. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu wa ardah, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwahi ondoshere fanyize hijra enzele katika muyi wa Madina, huyu Zaid ibn Haritha chondoka chimtukula maanawe Usama na Ummi Ayman walikuwa ni mkewe, chimtukula na wachenda hijra ka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaye mpele yo kuwaye na kuwa ni qaidul jeshi katika jeshi hiyo, kwa ndiye takuondoka kwa mkulu wao ondoshere masahaba wa khirile hapo. Baada shkhadara Mtume sallallahu alaihi wasallam wale taabani maridi nini Usama na kulindoa yetu yo lini takendoa ondoshere dili ndani chusateni Mtume sallallahu alaihi wasallam halini hii waye Mtume hechisi tatukane chusata Mtume sallallahu alaihi wasallam chaondoka chifa sallallahu alaihi wasallam. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya walakinaha tafna, adiri dunia hii humaliza naimu za dunia zote humaliza, watabqa dhunubu wal maasi kama hiya, dhunbi za wala sio zote za tauba zote ziko. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka masahaba manamke Mtume nikabiloa wauzi china Abu Huraira china Anas, kaifa sawalat lakum anfusukum, mpelei nafsi yenu itanga mlemeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi sio si loka wandi siku zimo shikajimeke ntisikajimeke kati na wakati utadire, lakini hadire ni ije ndiye bakibarshizo mujitu adiro minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, chinuzeka mtanga takuruda nitakuruda katika mtanga na nitakuondoka fufulo tena kutomoloa hadire usete. Sayyidina Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu ardah linzile dira Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye filo chimaliza talila khalifa fanyiza Sayyidina Abubakari. Sayyidina Abubakari mudaye fanyiza khalifa hadire ondoshere mamurile Usama mambile ondoka na jeshi hiyo yave amurila na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza yeye na kinendo jisio ondoshere walikupanzile la farasia panzile la farasia Usama panzilo Sayyidina Abubakari na kinenda kamilo mambile imma an tarkaba wa imma an anzila kwa imma weta kuondoka takpanda ndiwe ama mindi mitakishkilo mambile Sayyidina Abubakari wallahi la tanzilu wala arkabu mina kurapeka ina mujitu we maana na heshima ni mujana chihaba huyu ni Sayyidina Abubakari, huyu ndiye presidente kila chintu khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam isandiye ondoshere isandiye unakuwa sokotisha jeshi na kendra jisa Mtume faramiro yona kendro mambile imma weta kuondoka ta takhpandro ndiwe hapa ama mimi kishikila shtakinenda kwa litu mambile mikwe kishikila hishkili wala kwa mita kuondoka takhpandra spanda inenda mimi vumbi aya dika ajili ya mujitu kumbiga ndio khairi kolko ije chondoka hadire Sayyidina Abubakar chondoka chimpa waradi chondoka chiwapa waradi masahaba au nakendo karkazita karka maneno na kabilo ya dhahabu yaye ondoshero ambiro wasia loka itumikilolelo karkazita hata na kabilo wasula kwa ni dhahabu hii siru ala barakatillah mambile enendani kabaraka ya mujitu naondoka na nhafidha waghzu bismillah biganani mudana kanzo ka inna ya mujitu subhanahu wa ta'ala waqatilu man kafara billah mublenu je kafiri kwa ajili ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Ondoshere katika maneno mingi ya hadiro wala taqtulu shaykhan kabiran sondokesi mubleni mtu mzima mene mzee mtu kasani maadui tu kuondoka mtinda chitache ha yuzi awaje wa mayahudi afanyizeni siyisi china msaida mzee huyu ni Mfalastini wamshisheka hapa na hapa magarabu wanamgudisha hapa mizita nini kila kitu waonyesheze wamzubire imalize kondoshere papa chimlatela rasasi zake chinume wachimlatela hapo kuonyesha duniani kwa na kuije, lakini waliwele kwa mujitu subhanahu wa ta'ala huko.
Adire wala mraatan, wala sondoke kubla wake leo na kabila wake zaidi 15,000 bachisi na zaidi waondoshero ulelo zaidi wana au tiflan wala tiflan subleni zijana zihaba hazimo katika zita leo wanakumiminilowa subhanallah. Wala taqta'u shajaratan, wala miti tujisia na kuije sondokeni khtinda ha wala tadhbahu shatan, mbuzi tumeno illa lilakli, illa nshishire ni kuja na sula kuondoka kwa wena mtinda mbuzi. Chimaliza dire rajaa Usama ibn Zaid min tilka alghazwa adire dhafiran muntasiran, ondoshere mudae rudiro mujitu menewe rudire na jeshie ye petro nasri liwani ondoshero petro. Chimaliza baada hapo ondoshere sharikile zita harbi zondoshero hurubu ridda wantu ondoshero wa irtadiro baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa yawe ana chado oyo sahaba chado Miqdad stamane chintu mujitu yaenda kuweka wako masahaba ondoshero baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa ondoshero irtadiro wala zile katika dini wale makafiri wengine rebele zaka si hachukupi walikoishi kwa Mtume fili imalize Abubakar dire isma chintu walikochondoka kwa Mtume muntu utakwenda kukureba na ni kuhaliko watu yondoshere zita bena yao ondoshele Mtume Abubakar tume jeshi watu kama wao kwa kupigana nao ondoshele waliko katika watu walimu na Sidna Usama ibn Zaid radiyallahu anhu wa ardah. Nakabilowa Sidna Usama ibn Zaid radiyallahu anhu wa ardah waliko baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, baada ya kuwaifanyize kazi nkulu katika muyi wa Madina, jisa masahaba wengine waondoshero wavushiro kinenda lillahi ta'ala kwa wana kuondoka wanakomeza dini ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Enzere Dimashq ama Dimashq enzero ni Suria, enzero ardhu Shami enzero leo nakabilowa. Thumma rajaa, baada ya hapo enzere fanyize kazi nkulu ya dini chimaliza ondoshere rudire baada ya kuwa maridhi ondoshere file katika muyi wa Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza ni katika masahaba wazishila katika Baqi' al-Gharqad hapo jirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye waliko miaka 60, waliko mwaka 61 wa Hijria. Huyu sahaba wa pili insha Allah taala wakati usero bomoi Zaid ibn Thabit al-Ansari. Huyu ni sahaba waliko wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, chivilowa laqabu yake katibul wahyi. Wahyi Mtume sallallahu alaihi wasallam chishikilizowa fakata chituma Mtume kahima vileni Zaid ibn Thabit naye naandika shimieratila Mtume sallallahu alaihi wasallam haandiki, haisi kaandika wala soma kapapo chilete lowa shituma Mtume kapapo endani vileni sahaba huyu chivilowa mufti al-Madina katika inaye katika Madina waliko mufti mkulu ndiye rawi alhadithi an nabii sallallahu alaihi wasallam, muntu ondoshero pokero hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chimaliza hadire baada hapo nakabilowa sahaba kama huyu yawma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almadinata kana yatiman, waliko muda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muyi wa Madina hadire maana uchi haba waliko ni yatima waliko wawaifire naye umri wa miaka 11 tu. Huyu Zaidi unaye ni Zaid ibn Thabit, lazima kulawanganya Zaid ibn Haritha ni uje waliko na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuondoshe mkorchezo. Zaid ibn Thabit waliko ni Ansari, ni watu wa Madina. Ye maana cha haba idashara Mtume sallallahu alaihi wasallam ilo egesheza katika muyi wa Madina na kabiloa chimaliza. Baada hapo moi kamoi naye aslama maa ahlihi, ondoshere silimile pamoja na ahlihi. Sidna Mus'ab ondoshere funzo kazi silimishizo numba zote sisilimoa so moi moi silimoa walikuondoshere na Mtume sallallahu alaihi wasallam nombelele dua zaidi maana kama huyu chimaliza mujitu ondoshere mpele ilmu wewe katika maulamai wakulu wakulu mujitu ondoshere wapele hikma baadi ya kuwaye ondoshere wahyi na ukishikila Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaye isa degere Madina degesheze wantu isa sura isa na sura kinenza Uislamu na kome kila mahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam chisula kaandika khati chisula kaandika kalugha lao kaandika ama chiwa illa wafdi kuwaye na kupata kodha nao kwa tambura isa mara wafdi au hawezi cha Arabu wengine wachio kalugha la Kiyahudi chio Mtume sallallahu alaihi wasallam chimamura huyu chimamuro sahaba kama huyu Zaid ibn Thabit chimambia ondoka mimbaratira chilugha cha Mayahudi, chilugha cha Mayahudi chiwa muntu nayonia hadire jisaye menena fungulo nondo chile dadharete muda wiki mbili tu asbu'i mbili nondo shemba liko tayari mshkhadira kaandika wachimletera khati shkhadira msomera Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mbene iyo jisami balikuwa akiliza chishiko jisa sura Mtume sallallahu alaihi wasallam chinambia liko lugha lingine nanko nasulawe kuondoka kumbaratira ondoshere de baada ya asbu'i mbili tumanzile dile manzile nilikhtimire si chizazi hapa mimi chisoma hata isaudibika miaka 40 hata ija isara kabiloa baada wakati khadaratu ondoka chandika chuandikira khati Mtume sallallahu alaihi wasallam nasukuandikira Mayahudi hapo mala fulani na Rumi na sura kuandikira Fursi na sura kuandikira kalugha lao chaondoka chaandika barete lugha kama mtanga kuondoka kumsaida Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliko sahaba kama huyu ni chondoko Mtume sallallahu alaihi wasallam maminiro zaidi kumaminira wahyi wa mujitu chondoka chumshikiliza hadire na anku waliko forti tarafu ya ilmu ya dahali afradu ummati Zaid ibn Thabit nadire ujina iwo zaidi ilmu alfaraid ije ilmu ya dahali hadini Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu wa radah. Jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo mpenzero chimkuzo kuwaye tukile Qur'ani ningi na yiwo hadire fi ghazwati Tabuk, katika zita za Tabuk hadire Umara ibn Hazm waliko ni moi katika Madina ondoshero shishiro alamu ya Banu Najari watu wa Madina au alamu yao ondoshero ndiye shishiro wa huyu Zaid ibn Thabit watu wao alamu yao ni sahaba huyu mwingine ondoshero shishiro. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam minhu, hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam chaondoka chimkura alamu hiyo hadi fadafa'aha li Zaid ibn Thabit, ondoshere mpele Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu ardah. Sahaba huyo abu isikitishile, ya Rasulullah balaghaka anni shay'un murukhukumire chintu mape kwa mfanyizovu mape so ondoshere kuziromi mambie. Faqala lahu Rasulullah sallam walakin alqur'ana muqaddamun, Qur'ani siku zote upeso wayo mbele. Huyu ni mtu tukio Qur'ani tukiro upeso waye mbele upeso wa sasa tena baada hapo nakabiloa Sayyidina Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu ardah hadire mara moja jisaye wanayo heshima masahaba shpindana cha heshimana ondoshele mudaina suluh panda farasi Ibn Abbas ni wawe Abbas suje ondoshele mekelele kwa aina la mbisfanye jisi mambile la hakadha nasna'u biulamaina, wanazioni vitu mimi wewe mtume maamie kila chintu kufanyiza jisi wambile shfaramila wanazioni vitu kwa heshima jisi na yeye ni maana mjana tutondoka naye kibusa mkono na asish faramila ahlu baiti rasulillahi kwa fanya jisi kuondoka kwa kuza kuanzisha hadire leo takambilowa wachi ije ba subhanallah. Isa Sidina Umar radiyallahu anhu wardah jisai minu ilmu ye na taqwa yake na jisai na Qur'ani kana yastakhlifuhu idha hajja ala almadina mudai chendo chilawo hijja kendo hijja Sidina Umar muyo Madina mzima khalifa jifanyaye jambe hapa ndiwe kila chintu mtu mwingine sondoke kwa inashika hiyo chimaliza na kambiloa wa huwa ahadu ashabi alfatwa sita, walikuwa masahaba sita wachondoko washtomoro fatwa: Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Ibn Mas'ud na Ubay ibn Ka'b na Abu Musa na Zaid ibn Thabit. Hawa ndio wachiwoa ndio washtomoro fatwa waliko masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana Umar wa Uthman yuqaddimani ma yuqaddimani ala Zaid ahadan fi alqada'i, chiwa yuko qadhi kwa anafanywa mahala ambayo ije kuhukumu chintu shimpa huyu Zaid ibn Thabit kuwaye ndiye ama chiwa yuko fatwa inasuluwa muhimu tarafu ya dahali hadire chondoka na vilowa Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu wa ardah. Shimaliza moi katika masahaba na kwada na kuwaye law anna Zaid ibn Thabit kataba alfaraida hadi law Zaid kuwaye dirshile andishile ilmu iya ya dahali hadi la raaitu annaha satadhhabu min annasi.
Sio kwa ila zile ba inakula watu mikononi kwayo watu hawaisi dirshile kwaye andishile. Baada hapo nakambilowa baada kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na zita kuwazondoshero ma'arakatul Yamama, zita za Yamama stushile zita Waislamu wingi waondoshero wafiro mahafidhul Qur'ani, waondoshero hafidhul Qur'ani wafire. Baada hapo Sidina Umar chondoka hapo ni Sidina Abubakari shishiro chiti tumefire Sidina Abubakari huko ondoshere Sidina Umar boka mushfakata chimendera Sidina Abubakari chimendero mambile hapa ewe khalifa wa mtume hapa wingi mahafidhul Qur'ani wako wafiro na Qur'ani tasandra kumanganyoa mahala moi iko jisi una iwo uje na iwo kwayo iko chiwo bahu vilo Qur'ani ichi tachiko isa tena ondoka chidirke sende nanko masahaba awa kaenda zitani mahafidhi awa kawafa Qur'ani kawayo na inakudhika. Sasa tena wastakhara al-khalifa ondoshere Sayyidina Abubakari fanya istikhara chimaliza chishawirata na sahabaye chimaliza mvilile daa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu arda. Sayyidina Abubakari moi kama chondoka chivila sahaba huyo Zaid ibn Thabit ondoshere mambile ni mujana ni muntu akhiri ni muntu barabara kila chintu. Kunta taktubu alwahya li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waliko chandika wahyi tumechimishkila kama jitu chimandikilo wahyi ndiwe ondoka rasha santi Qur'ani hii kumanganya andikayo chuo chimoi resani masahaba wingi wafiro katika zita wachihafidhu Qur'ani leo wafire ondoka hadiye. Faqultu sahaba una kuhada kaifa taf'aluna shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ntakondokai kufanya chintu ni takondoka kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Saidina Umar walikumudaima ndio Saidina Abubakari mambilo shikumanganye Qur'ani chiandike mambile Saidina Abubakari kaifa af'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itafanyai chintu Mtume atafanya sitakuwa ni bid'a maana hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Saidina Abubakari Saidina Umar chimambira wallahi huwa wallahi khair, hiyo ni khairi kuondoka kufanya jambo hii, hata kama mtume atakufanya hii ni khairi, maadama ni jawabu ya khairi, ondoka mtawakali mujitu fanya. Hadithi Saidina Abubakari chaondoka chimpakazi hiyo huyu Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu ardah. Hadire chimaliza nisikitishire, wallahi law kallafuni, law kawawan kallifilemi kondro ijabali ikulu min makanihi mahaliye kiondola ijabali izimai kitukula kiondola lakana ahwanu alaya mimma amaruni bihi min jam'i alqur'ani. Khairi kama nabi jabali izimai kule itukule sula kwani ashkali kakaka kuliko kumpakazi nkulu ya kuondoka kikumanganya Qur'ani. Leo Qur'ani iyawe na kiwono chiisoma, kumbuke sahaba Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu ardah ondosho mbele shtaro baichia ka Jibrili ichimkoma mtume chimgira mkononi chenda chaandika ni katika wajibu wa mtume sallallahu alaihi wasallam wa amini lilo wahyi chimaliza njisa masahaba wanaohimma na ipupa na kabilo ye mjana chihaba komero miaka 13 na chintu ondoshere ghazwatu Badr nilo fakata ina zijana zingine za wenzeka mtume ya Rasulullah nasi ruhusa kwa sisi kiingia katika zita. Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwaruda adile nanko ile ghazwat Uhud fakata dina wajana wengine yeye na Saidina Abdullah ibn Umar wajana za baba hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwaruda. Baada hapo muda ondoshero wawero wajana wakakalila ndio ondoshero wachingiro kila wakati wa jihadi nao wachondoko wakomezo dini ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Moi katika maneno yake sura ondoshero fanyizi sulhin ko ni wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam firo Mtume sallallahu alayhi wasallam firo file Jumatatu weshela Jumane mpaka Arabia hadina mpele mpaka anapatwa khalifa wake nani na takuzikuwai kila kitu weshela Arabia zishela Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isa nakabilo baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa masahaba wadirkamene isa tena inakodhoa nani takuondokota kuo khalifa. Watu wa Madina wanasula, watu wa Maka wanasula. Watu wa Madina dile basi hai moi natalo kitu moi natalo kinu. Zaid ibn Thabit nakadoa ondoshero ndiye hadiro maneno yalisenyo masahaba isa sura hadi inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana min almuhajirina wa nahnu min alansari.
Ama wa nahnu ansaruhu, sisi nasi waliko awa waliko ni muhajirina wa ile, sisi waliko ni maansari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam timnusurile hadire. Wa inni ara an yakuna, nami nakuona iyo imamu huyo ama khalifa min almuhajirina, na katika watu wa Maka, wa nahnu nakunu aidan ansaruhu, nasi chondoke chwe maansari wake chimsuri hadire watu wote chafikana isa Mtume ondoshero ilo ni muhajirina ilo chichimpele nusra na si khairi ichi wape muhajirina si chondoke chisharikane nao ni nusra kolko kula nyirizo si rasula wa rasula hadi wote chafika chondoke shpoa min almuhajirina. Sayyidul muhajirina Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ardah, nakabilowa Sayyidina Zaid ibn Thabit wakati wa ahdi ya Muawiya, nakabilowa waliko welu hakhadiri. Baada hapo nakambilowa ondoshero filo katika masahaba wa iskitishiro zaidi ni Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ardah, hadi laqad dufina al-yawma ilmun kathirun, ilmu kul leo izishila ilmu yende tila katika kabri leo machioni mkulu ondoshero tila ilmu nikiechenzeji izishe ilmu sijizishiro. Hadire Abu Hurairah radiyallahu anhu ardah, hadire mata hibrul umma, umma huyu hibri wake ujimachioni kulu ondoshero Qur'ani na yiwo kila mahala yushkililo kila ije, walaalla Allah an yaj'ala fi ibn Abbas minhu khalafa. Tarajaka mujitu mtume mnombelo Ibn Abbas kwa mujitu nampa ilmu ta'wili nampa kila kitu moja nafanyiza Ibn Abbas badili ya Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu ardah. Na taban ondoshere dadalete na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Pedro Ibn Abbas ondoshere dadalete wele machuoni mkulu katika mufassirina kila katika tafsiri jangala Ibn Abbas alikuwa dajisi, Ibn Abbas alikuwa dajisi. Insha Allah awal masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum, tujaribu kufananisha roho zetu hata kama sisi kama wao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, mtu kuondoka kufananisha roho na watu wema ni sura tuli wana duniani na akhira. Wale wana insha Allah mujitu wajaza khair insha Allah taala, nasi mujitu shikatabila kuangana nao insha Allah taala. Jisa shikumangeno katika numba ya mujitu subhana taala tuna kwa somo masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mujitu shikumanganya nawe na jisa iwe radhi masahaba, nasi mujitu subhana taala tuwe radhi insha Allah taala. Jisa shikumangeno katika numba ni martizisi katika numba pamoja china ondala china oni kwa ajili ya mujitu subhana taala, na chirisha nasi za kuja za jannani insha Allah taala. Nashikumanganya na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil firdausi la ala insha Allah taala. Mujitu subhanahu wa ta'ala masiku za khair hizi siku za khairi nasamehana dhambi, na sina ondoka na kisameha dhambi zetu insha Allah taala, na chileta hurri na mulo mujitu subhanahu wa ta'ala, nashpa lailatul qadri kila moyo mradiwe nampa ujamana mpotelelo mujitu mruda katika dini insha Allah taala, ujemukewe na mdibo mujitu mtosishiriza, ujemubliwe na mdibo mujitu mtosishiriza, wabjana mujitu fungula wake wa khairi insha Allah taala, wa wanawake mujitu fungula wabli wa khairi, mujitu nashfungula wabjana witu wanakendo baharini wanakendo kumera riziki za halali mujitu hafidha na wafungulila insha Allah taala, awajana wana kazi mujitu tumulandira, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, mujitu watumulila mahala ya ushafilatila insha Allah taala. Mujitu nashfa fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya arhamar rahimin, bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.